Pole sana, kila kitu kitakuwa sawa.
Usijali, sisi tuko pamoja na wewe, tunamwombea.
Nashukuru sana Amanda, lakini unajua kinachoniuma ni nini? Kinachoniuma ni kwamba sitopata nafasi ya kuweza kumwaga mama yangu, na hata nikisema kwamba nichukue majivu, majivu yatakuwa yamechanganyika watu wote waliokuwa katika ile ndege. Kwa hiyo yani, sitomzika mama yangu, hicho ndo kinachoniuma. Sitomwona mama yangu kwa mara nyingine tena. Inauma sana Amanda, hujui tu, lakini nashukuru kwa nini kuweza kuwepo hapa na kunitia moyo.
Nakuelewa na naelewa kile unachokipitia, kwa sababu hata mimi nilikuwa katika nafasi ambayo uliokuwepo wewe sasa. Lakini katika ule wakati angalau mimi nilipata nafasi ya kusema kwaheri kwa baba na mama yangu. Ilikuwa ni ajali pia kama nilivyokuelezea hapo awali, lakini wewe hauna hiyo nafasi, na najua hicho ndo kinachokuumiza zaidi. Lakini ukihitaji mtu yeyote wa kuzungumza na wewe muda na wakati wowote, mimi niko hapa, unaweza kuniita tu nikaja kuzungumza nawe kama utaona hiyo ni sawa.
Uwepo wako tu wewe hapa tayari nimepata faraja na angalau nina nguvu kwa sababu ninyi mko hapa. Sijui mtakapoondoka itakuwaje, sijui nitawezaje kuishi peke yangu bila mama yangu. Sijui katika jumba lote hili nitakuwa peke yangu kwa muda gani. Nadhani mama yangu alipokuwa ananiambia nioe ilikuwa ni sahihi kwake. Labda ningekuwa na watoto muda huu angeweza kunipa faraja, lakini mwenyewe katika hii nyumba, kwa kweli hata mimi nitakufa nimfuate mama yangu.
Usiseme hivyo. Wakati mwingine tunaweza kupitia matatizo mpaka tukamkufuru Mungu na kusahau kama yupo, lakini atakupa tu njia ya kuweza kutokea. Kama ameweza kutupatia mimi na kaka yangu, hata wewe pia utapita.
Mama. Jamani, mama, umetuachana nani?
Oh, rudi ndani, kuna mtu kaingia, usikute ndugu yako.
Ui, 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 jamani.
Unadhani atakuwa ana maumivu kuliko mimi?
Kwa nini lakini tajiri mama, jamani?
Samahani kaka, nimejaribu kumtafuta mfiwa lakini sijamuona. Amekwenda wapi?
Nadhani yuko nje, atakuwa labda ameenda kupata hewa safi, kwa sababu kiukweli huu msiba unaumiza sana. Unajua, angalau hata marehemu unamuona na unaweza hata kumwangalia na ukajua kweli amekufa, ukatoa na salamu za mwisho. Lakini kuliko unaambiwa tu mtu alikufa, ndege ilianguka na kuonekana haonekani, inaumiza sana dada yangu. Nadhani huu ni wakati wa sisi kuweza kuwa karibu sana na Tony na kuweza kumpatia nguvu.
Ni kweli huyu hayo unayoyasema. Na je, ningependa kuuliza, ina maana sisi tu ndo ambao tumefika hapa mpaka sasa hivi? Ndugu zake, jamaa na marafiki hawajafika?
Kwa kweli mimi sielewi mipangilio inayoendelea. Hata mimi nilikuja hapa baada ya kupatiwa taarifa na Isaac kwamba jamaa yetu amepata msiba. Kwa hiyo ilibidi niweze kuja hapa, lakini kuhusiana na mambo yanayoendelea hapa, hapana, mimi sifahamu. Labda ungemuona mwenyewe ama mtu wa karibu na yeye kama unamfahamu, kwa sababu wewe na Tony mnafahamiana, nasikia muda mrefu.
Ni kweli tunafahamiana muda mrefu sana, na kinachoniumiza kakaangu ni huyu mama kuweza kufariki. Jamani, mama alikuwa ananipenda. Mama nitake nini aache kunipa? Unajua ni machungu kiasi gani niko nayo. Alinichukulia kama mtoto wake, nilikuwapo ni sehemu ya familia yake. Hata kabla hajaondoka, mimi na yeye tulikutana hotelini, tukala, tukafurahia, tukaagana. Alinipenda sana kwa kweli. Namwonea huruma Tony kwa sababu ni mtoto pekee kwa ule mama, angalau angekuwepo na ndugu yake.
Ameshajua tulikuwa wapenzi. Oh, la haula, mambo yameharibika.
Sasa nimeelewa huu mpango, namna ambavyo unavyokwenda. Ina maana Maria ameamua kuniharibia mimi ugali wangu. Ina maana Maria ameamua kumwaga ugali na kuweza kuweka kabisa na mawe ndani yake. Kwa nini ameenda kumwambia Zakala kwamba mimi na yeye tulikuwa na mahusiano, mahusiano ambayo tayari alikwishaisha kwa muda mrefu? Kwa nini anataka kuniingiza mimi katika shida?
Jamani, wanawake shida yao ni nini? Unapata mpenzi mpya lakini bado kidudumizi kinaendelea kukusumbua. Ni nini?
Yaani wewe mume wangu una kazi ya kuendelea kumfuatilia vitu anavyovifanya huyo rafiki yako. Ameshapata kazi. Sasa kwa nini tunamwongelea Rakia hapa? Anatuhusu vipi sisi katika familia yetu? Eh? Ni rafiki yako sawa, lakini sasa hivi tunaongea masuala ya mimi na wewe. Nataka pesa ya kununua wigi. Wigi jipya jamani, ili limeshakaa huku kichwani mpaka limeimba, mpaka limesali sala zote linajua. Kwa nini mume wangu unafanya kazi unashindwa kunibadilishia wigi kweli?
Merimela, mimi nikikwambia siku zote niweze kukufungulia biashara hata kidogo, hata ya kuuza genge, uweze kufanya biashara kama hiyo, utaki. Unataka mimi nitafute pesa kuweza kukupatia wigi, nitafute pesa kukununulia mafuta, nitafute pesa kulipa kodi, nitafute pesa ya kuweza kufanya muweze kula chakula kizuri nyumbani, umeme, maji, TV, kila kitu kinaniangalia mimi. Alafu we mke wangu bado tena unanisumbua na kuniangalia mimi. Ala, mimi nimechoka jamani.
Kwa hiyo Malia, unachotaka kusema hapa kwamba mimi sitakiwi kupendeza eti kwa sababu wewe una majukumu mengi sana. Lakini umenioa, mwanamke ni pambo, anatakiwa apambwe, apendeze, afurahie. Eh? Mume wangu ulipokuja kwetu ulikuja kuweza kuomba mkono wa kunioa mimi. Eh? Mimi kama huwa simwagiliwi, unategemea na nawirije? Napendezaje? Wanaume wenzako wanaopendezesha wake zao, ndio maana mkipita huko hata vimacho mnatupia. Sisi wengine yaani tumeachwa kama mamalishe majumbani kwetu.
Hebu nisikilize Merimela, maisha kwa sasa yamebadilika sana. Huwezi kukaa tu chini hapo na kuanza kuitisha vitu kana kwamba kuna mahali vimefichwa. Inabidi na wewe mwenyewe ujue namna gani ya kuweza kuvitafuta. Hakuna mtu ambaye atakuja kukutafutia na kupangia mabunda ya pesa. Pesa zinatafutwa. Unataka kupendeza, tafuta pesa, sio kwa mambo mengine. Fanya biashara. Siku zote ungekuwa umekubali hiyo biashara ambayo nitaka kukufungulia, ungekuta huko mbali sasa.
We mali ya tena ishia hapo hapo. Biashara gani? Biashara ya genge. Yaani huko nyumbani kwetu nilipotoka kulikuwa na dhiki nyingi na nilikuwa siuzi genge. Nije kuuza genge mjini. Malia, kama unataka kunifungulia nifungulie duka. Duka la maana, sio genge mimi. Scott, nimekuita hapa kwa sababu najua wewe una mbinu nyingi za kuweza kupata taarifa. Nataka uweze kunipatia taarifa ya mume wangu aliyepita. Anaitwa Rakib. Nipatie taarifa zake zote. Anafanya kazi kwa Tony kama nani? Na nini ambacho mahusiano gani aliyokuwa nayo yeye na Tony? Kwa sababu sitaki aweze kupata kazi katika ile kampuni. Ninachotaka niweze kumuona Raki maisha yake yamepuputika. Hiyo tu ndio ninachotaka na itakuwa furaha yangu. Tayari umeshanipatia kazi, nimeisikia hiyo kazi unayotaka kunipatia Maria. Inabidi unipe na pesa kwa sababu mimi nakujua. Katika pesa wewe unakuwaga msumbufu sana. Kwanza kupata taarifa hizo ni dakika 5 tu. Nitapata taarifa na nitakuletea taarifa hapa. Lakini katika ulipaji wako huwaga unazingua kidogo. Sasa leo malipo kwanza, taarifa baadaye. Kwa sababu leo leo nitakukamilishia hiyo taarifa unayoitaka. Sio taarifa ngumu mimi kuweza kuipata. Nipe pesa yangu. Nipe pesa yangu kwanza. Mbona unakuwa na tamaa wewe Scott? Kwani mimi huwaga sikupi pesa? Kuchelewesha mara moja mara mbili, hilo ni swala la kunikumbusha kila wakati. Scott, mimi pesa yako nitakupa. Nenda kachunguze kwanza hicho nilichokuambia. Ukisha kuja na majibu hapa, pesa yako nakupatia. Alafu nataka pia kujua anaishi wapi, anaishi na nani, mwenye nyumba hiyo anayoishi ni nani. Nataka kujua hivyo vyote kwa sababu viweze kunisaidia nijue ni wapi ambapo nitakapoanzia mashambulizi yangu. Hizo taarifa nimekwambia mimi kuzipata sio kazi ngumu. Unanijua hapa mjini, na ndio maana wakati wote ukiwa unataka kupata taarifa unakuja kwa Scott mmoja tu. Scott ni mmoja tu, hana wa kubandika, hana wa kunyunyiza, wala hana wa kupaka. Scott ni mmoja tu. Kwa hiyo bwana, sikiliza nikwambie, toa hicho ulichokuwa nacho katika akili yako, lakini wewe nipatie mpunga wangu kwanza. Mpunga basi, kama hata hutaki kunipa yote, nipatie hata nusu niweze kupata nguvu na mafuta kuweka kwenye gari kuanza kufuatilia swala lako.
Chukua sasa. Tatizo lako Scott, unapenda sana pesa.
Baada ya kupigwa chezo kwa muda mrefu, sasa nitamwonyesha Peter mimi ni mwanamke wa namna gani.
Nilichokuwa tu nataka niweze kumsababishia maumivu ambayo aliyonisababishia mimi. Anataka niwekeze katika kampuni yake. Anafikiri mimi ni mjinga kama wajinga wengine. Anafikiri mimi ni Zakala yule ambaye nilipita kipindi kile nikiwa nasoma. Nilikuwa msikivu kwa sababu nilimpenda, lakini sio sasa hivi. Nitamfanya atalipia yote.
Kila mtu ataonja mabaya yake.
Tafadhali msichana, nilikuwa na mazungumzo na Tony mara moja. Unaweza kutuacha dakika chache jamani, tuweze kuongea kama familia.
Una mazungumzo na mimi? Unajua huyu ninayeongea naye ni nani? Huwezi kusubiri mpaka nikaweza kuzungumza na huyu ninayezungumza naye alafu kaja ukazungumza wewe? Au mazungumzo ni mazungumzo gani yenye umuhimu kiasi hiko?
Ni mazungumzo private.
Hakuna shida Tony, ameshasema ana mazungumzo ya muhimu. Labda kuna kitu ambacho anataka ufahamu. Usijali, mimi nipo.
Sawa, lakini msiondoke. Na kama unajisikia vibaya, unaweza kupanda floor ya kwanza mkono wa kushoto. Chumba cha kwanza, chumba cha pili. Kile ni chumba cha kupumzikia wageni. Unaweza kupumzika pale. Najua bado hujapona vizuri. Unaweza kupumzika.
Nashukuru Tony, lakini usijali kuhusiana na mimi. Mimi niko sawa. Wewe ndio unatakiwa ujiangalie zaidi.
Tony, hebu niambie tunafanyaje? Yaani nashindwa kupata hata usingizi. Mama alinipenda. Mama alitamani mimi nije niishi naye katika hii nyumba siku moja. Tony, mama yako mimi nimeongea naye siku kabla hajasafiri. Nilikuja nikakaa naye.
Tunafanyaje kuhusiana na nini Ana? Mbona sikuelewi? Yaani unakuja unalia kuliko hata mimi ambaye nimefiwa na mamangu. Eh? Wewe ndio ulikuwa unajaza sumu katika kichwa cha mamangu. Na hata ile siku ambayo alikuwa anaondoka, alitaka kuzungumza na mimi kuhusiana na wewe. Ana, nilishakwambia masuala yangu mimi na wewe, usije ukamshirikisha mama yangu hata siku moja. Lakini hukuwahi kunisikia. Ulikuwa kama msichana mjinga. Aya, tunafanyaje nini? Mama yako huyu, wewe unamjua huyu kuliko mimi ninavyomjua?
Tony, nisamehe, lakini mimi nilikuwa namchukulia mama yako kama alivyokuwa mama yangu nyumbani kiukweli. Na ni kwa sababu mama yako alikuwa ananipenda sana. Alikuwa anataka tu kujua kuhusiana na nini ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo sisi kama wanawake ni rahisi kuweza kuyaongelea hayo. Lakini siko hapa leo kwa ajili hiyo. Hapa niko kwa sababu nilikuwa nataka tuzungumze kuhusiana na namna gani ambavyo tunavyomzika mama, tunavyompa heshima yake. Mbona ndugu wengine siwaoni?
Hivi Ana, unajisikia kweli? Sasa unasika nini? Ndege imelipuka. Watu wameungua katika ndege, hakuna aliyepona. Nazika nini? Mabaki ya ndege? Majivu ya watu wengine ama ni kitu gani? Unafikiri hiyo ni rahisi kwangu sana? Unafikiri ni kitu kirahisi namna hiyo? Wewe ulishawahi kuwaona ndugu karibu yetu? Unanijua mimi Tony na mama yangu. Ndo watu ambao umekaa ukiwajua. Wewe ndugu zangu nataka kuwaona wakati gani?
Hiyo Gordon, umetoka hapa na kwenda kweli kufunga ofisi.
Sasa ulitaka niache wazi, alafu pesa ya kulipa TRA iko wapi? Pesa ya kuweza kulipa mapato wakati hakuna biashara yoyote inayoendesha iko wapi? Ulitaka niache wazi alafu nani aiendeshe? Unajua Cindy, huu unabweka tu, lakini hujui athari ambazo tuko nazo mbele yetu. Natakiwa nilipe mkopo wa benki ndani ya miezi miwili, sijui ninapopata pesa. Badala uanze kufikiria ni wapi ambapo utakapokaa, unakaa hapa unaniuliza kama nimefunga ofisi ambayo ilikuwa inaingiza hasara.
Gordon, hupaswi kutumia hasira mume wangu. Tunapaswa kukaa chini na kuweza kutafakari hichi ambacho kinachotokea.
Tafakari kitu ambacho tayari umerelease some cost. Huwezi kutafakari wakati kuna cost ambazo zinakusumbua huku nyuma. Kuna wafanyakazi inabidi uwalipe, kuna umeme inabidi ununue. Ah, Cindy, kuendesha ofisi sio kwamba ni kazi ya kunawa uso asubuhi na kupaka hayo matakataka mnayopaka asubuhi, mchana na jioni. Hapana, kunahitaji kutumia akili. Sasa niambie, tunapata wapi pesa ya kuweza kulipa ndani ya miezi hii miwili eh? Kwa sababu tukishindwa kulipa benki itachukua.
Ina maana tukiweza kuuza vile viwanja viwili hatuwezi kulipa huo mkopo wa benki mpaka waje wachukue hii nyumba. Hii nyumba ndo asset pekee ambayo tuko nayo. Gordon, Hebu fikiria tena mume wangu, mimi naona tuuze hizo viwanja. Tukishamaliza kuuza viwanja, nadhani itakuwa ni jambo jema, na sisi tutabakiwa na nyumba, au tuende tukamkope mtu binafsi, alafu tumwambie tuweke nyumba rehani, alafu tutamlipa kidogo kidogo.
Hivyo viwanja umekuwa ukivizungumzia sana, hebu nenda kaviuze upate milioni 100, alafu niletee hapa milioni 100 ili tuweze kurudishiwa hati yetu na benki. Nitakushukuru sana. Utakuwa katika maisha yako katika jambo ambalo umewahi kufanya zuri na jema, ni pamoja na hilo, tena kwa ajili ya familia yako. Mimi nadhani nimemaliza kuzungumza.
Ndugu zangu, nashukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja na mimi katika wakati huu, lakini mtakuwa mnashangaa ni nini ambacho kinaendelea. Kwa kweli hata mimi sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu siwezi kusema kwamba nitazika mtu ambaye yani siwezi kupata mwili wake. Atabaki kuwa katika mioyo yetu na tutabaki tunamkumbuka siku zote. Ninachotaka ni kusafiri na kwenda hiyo sehemu ambapo ndege imeanguka. Labda naweza nikatoa salamu zangu za mwisho pale, japokuwa sitojua yapi ni majivu ya mamangu.
Pole sana bosi, pole, tunakupa pole kwa kweli, na tuko pamoja na wewe. Ukihitaji usaidizi katika maombi, tunakuombea.
Ni kweli kabisa bosi, tuko pamoja na wewe kama unavyokuaga pamoja na sisi katika sehemu zetu za kazi. Tunakuombea na pia tunamwombea mama alazwe mahali pema peponi.
Nashukuru sana na kiukweli nafarijika sana na uwepo wenu hapa, sio tu kwa sababu nyinyi ni wafanyakazi katika kampuni yangu, lakini ni kwa sababu tumeishi katika kampuni ile kama ndugu. Mlimfahamu mama yangu, alikuwa anakuja pale ofisini, na wengine wenu mama amekuwa kama rafiki kwenu. Kwa hiyo naelewa ni mama yetu sote, sote tumempoteza. Nahitaji sala zenu sana.
Kaka, mimi nilikuwa na wazo kama utaona linafaa, lakini iwapo utasafiri na kwenda hapo ambapo ndege imeanguka, kuna zile siti namba unaweza kuona ama kujua alikuwa amekaa siti namba ngapi. Itaweza kukurahisishia wewe kuweza kupata majivu yake. Lakini pia ningeshauri uweze kwenda na mtu, usiende peke yako. Kama utaweza kusafiri na mtu, labda ndugu, jamaa au rafiki akakusindikiza.
Tony, kiukweli kabisa mimi nilikuwa naomba iwapo utachagua mtu, kwa sababu hilo wazo alilotoa dada hapo sio wazo baya. Naomba uweze kunifikiria na mimi. Kiukweli mimi na mama tulikuwa na ukaribu. Kama unavyojua, alikuwa pia ni mama yangu na alinipenda kwa dhati. Ningependa kuweza kwenda na mimi nikashuhudie, japo nafsi yangu iweze kuwa na amani.
Mimi nadhani mngekaa na kuweza kuzungumza na mkakubaliana. Ni kweli hata mimi nashauri Tony asiweze kwenda peke yake, aende na mtu. Lakini pia nashauri labda inaweza ikawa pia boss Isaac, ndugu zake, huwezi kujua watu ambao watampa company katika kipindi hiki kigumu. Na iwapo kinihitaji mimi, basi nipo. Na dada hapa ameshasema kwamba anaweza, basi ni jambo la heri.